Jina naitwa Sofia Almeida Msafiri. Mimi ni afisa mahusiano kutoka ITEL Tanzania. Lakini leo tunayo furaha kubwa sana sisi kama ITEL Tanzania kuja kutembelea kituo cha watoto yatima kilichopo hapa Mbweni. Kwa hiyo tukiwa kama kampuni tumeona ni vyema na sisi kile kidogo ambacho tuko nacho tuje tushiriki na hao watoto hapa ambao wanaishi wakiwa na uhitaji. Kwa hiyo lengo letu kubwa hapa ni kuwasaidia watoto hawa mahitaji mbalimbali ambayo wako nayo. Basi tumeona ni vyema tushiriki pamoja na wao ili tuweze kuwapatia hayo mahitaji ambayo kwa namna moja ama nyingine anaweza kasaidia katika kusogeza maisha yao. Sisi kama ITEL, sisi ni kampuni na brand tuseme. Kwa hiyo unaposema tunapotoa msaada maana yake tunaongeza thamani hata kwenye kampuni yetu pia. Ndio maana tunasema msaada kama msaada una thamani kwetu, lakini kwa watoto pia tunaongeza thamani ya maisha yao. Tumetoa vitu vyote, mahitaji yote, tukizungumzia vyakula mbalimbali tumetoa mchele, mahindi, unga, sabuni, vitu vya watoto, mahitaji yao ya shule, madaftari na vitu vingi vingine ambavyo tumewapa. Wito wangu kwa Watanzania wote, basi tujitoe pale ambapo mtu anaona ana uwezo, iwe ni taasisi, iwe ni mtu binafsi, basi tuwasaidie hawa watu ili na wenyewe wasijisikie wapweke, waone kama wako kwenye jamii na wanapendwa na wanathaminiwa pia.
Kwa majina naitwa Sister Maria Veronica wa shirika la Bikira Maria Mama Yatima, sister ambaye ni mkurugenzi au msimamizi mkuu wa kituo chetu ambacho kinaitwa Kijiji cha Furaha ambacho kinapatikana Mbweni. Kama kituo tunaendelea kuwashukuru pia kampuni ya ITEL kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, kwa kutuona, kuja kutusapoti na kutuletea mahitaji mbalimbali. Haya mahitaji nyie mnaweza mkaona ni madogo, lakini kwetu sisi ni makubwa kwa sababu sisi ni taasisi ambayo tunajitegemea. Kama tunajitegemea, tunategemea misaada mbalimbali ya wadau mbalimbali wanaotuletea. Hivyo tunaendelea kuwaomba na wadau wengine popote pale walipo waendelee kujitoa kwa ajili ya watoto ili watoto waweze kupata faraja, waweze kupata kile ambacho wanakitamani. Lengo la kuwasaidia watoto ni waweze kufikia malengo yao. Hii ni taifa la kesho. Kwa hiyo sisi tunawasapoti ili waweze kufikia malengo yao. Tunawapatia yale mahitaji ya muhimu ili wasijisikie wanyonge, wasikate tamaa katika maisha yao, bali wenye matumaini na wenye furaha na wenye kuona wanathaminiwa, wanapendwa na kila mtu ili waweze kutimiza malengo yao.
Naitwa Godwin, nipo kidato cha kwanza, nalelewa katika hichi kituo cha watoto yatima kinachoitwa Kijiji cha Furaha. Kwanza napenda kuwashukuru kampuni ya ITEL kwa zawadi walizotuletea. Kwao wanaona ni kidogo, ila kwetu zimetusaidia sehemu kubwa. Na pia napenda kuambia makampuni mengine au watu wengine walioguswa na hiki wanaweza kuja kutusaidia, kwa sababu kuna changamoto nyingi zaidi ya hizi.
Naitwa Agnes, mimi ni mtoto wa hapa Kijiji. Nashukuru kwa kampuni iliyokuja ya ITEL, imetusaidia pakubwa sana kwa haya matumizi. Wao kikubwa wanakiona ni kidogo, sisi tunakiona ni kikubwa, maana inatusaidia kutusukuma kwa muda mpaka itakapokuja kuisha, itakuwa tayari imeshatusukuma sehemu kubwa. Na pia kwa kushauri kampuni zingine, tunahitaji tena msaada wao ili waweze kutusaidia, maana tunapitia changamoto nyingi sana